Hapa ni Kigamboni Geza Ulole, bloku ya 15 tajiri. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba ya ghorofa inayouzwa kwa bei ya shilingi milioni 280. Ukubwa eneo lake ni square mita 800 na umiliki ni hati ya wizara. Ghorofa linatizama barabara mtaa kama unavyoona. Unaweza ukatengeneza maframe kwa mbele, lakini pia ghorofa letu limejengwa kwa ramani ya kisasa, vyumba vitano, vinne ni master, sebule, dining pamoja na jiko, na kwa nyuma kuna 70 quarter ya vyumba vitatu ambavyo vimekamilika. Umeona ghorofa ni hili hapa na hili lote ndilo eneo lake Kigamboni Geza Ulole, na hapa tunaelekea ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa tunaingia ndani, nyumba yetu ya ghorofa ndio hii hapa, shamwaga floor chini kama unavyoona. Hii hapa ni sebule, ishafungwa gypsum, ishawekewa topu za milango. Hii ni sehemu ya ngazi ya kupanda juu. Hii hapa ni dining. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni single, madirisha mawili. Hili hapa ni jiko kama unavyoona, jiko ni kubwa pamoja na store, store yake hii hapa. Hii hapa ni 70 quarter ya vyumba vitatu vya nje, vyote vimekamilika pamoja na master. Hapa naelekea kwenye vyumba. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho ni master bedroom kama unavyoona, kina gypsum. Hiki hapa ni choo cha public. Hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho ni master bedroom. Hapa tunaelekea juu ya ghorofa letu. Hizi hapa ni ngazi, hapa tunapanda juu. Hii hapa ni balcony ya kupumzika. Hiki hapa ni chumba ambacho ni kikubwa, master bedroom kama unavyoona, master ni kubwa. Hiki hapa ni chumba cha tano ambacho pia ni master bedroom, kina gypsum, master kubwa kama unavyoona. Hapa napanda juu na kupeleka kwenye balcony ya mwisho. Hii hapa ni balcony. Kama unavyoona sehemu ya kupumzika, na hii ndio neighborhood ya mtaa. Umeona mtaa mmoja mzuri sana tajiri. Umeona majirani hawa Kigamboni Geza Ulole. Hapa ni mwendo wa mita 800 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa. Lami ile pale, umeona barabara ya lami ile pale, ile ndio barabara ya lami. Umeona ghorofa letu ile hapa, lakini pia ni kilomita 1 kuelekea baharini, kilomita 1 kuelekea baharini. Karibuni na asanteni sana.